Kwa hivi sasa, ikiwa kwa sasa hivi nataka kuweza kumpa nafasi Michael Kinyi ambaye ana wachezaji waliweza kuteuliwa katika mkondo ule wa pili wa Chapa Dimba na Safaricom, mkondo wa tatu ukisulubiwa kuweza kuanza Septemba. Lakini Mike, wewe ni mchezaji na kuuliza, je, ajenti wako amefanya mambo katafutiwa kikosi au bado shughuli zinaendelea?
Asante sana Rashid, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa nikiwa mjini Salou nchini Uhispania, na agent wangu amefanya kazi ya maana, maana yake kandarasi nimepata angalau ni ya wiki mbili peke yake. Naambiwa bado fitness iko chini kidogo, nikimbie kimbie niongeze uzani kidogo, basi nafasi nitapata kwenye timu Rashid. Na kufikia sasa Rashid, kama unavyoona nyuma yangu, hii ni timu ya Chapa Dimba All Stars na wanajiandaa kwa mechi ya leo. Mechi ya leo wanacheza na timu ya Reus. Reus ni timu ambayo inacheza katika Division 2 ama daraja la pili la ligi ya Uhispania. Wako na timu kama 5 6, na timu ambayo tutacheza nayo hii leo jioni ni timu ya vijana wasiozidi miaka 18. Kwa hivyo ndio mechi ya kwanza ya Chapa Dimba All Stars. Wasichana wataanza mechi saa 11 jioni, hiyo ni saa 1 usiku nchini na Kenya, na wavulana nao watacheza mwendo wa saa 3 usiku nchini Kenya. Hiyo ni saa 1:30 hapa Salou. Kwa hivyo hii ni mechi ya kwanza ambayo makocha hapa wa Hispania wanasema kwamba wanataka kukagua wale wachezaji, wajue ni nani ako na zile techniques ambazo wanataka, na wale maejenti watakuwa hapa kuangalia ni mchezaji yupi haswa anaweza akachukuliwa katika timu yoyote ile ya nchi ya Uhispania. Kwa hivyo kibarua kipo. Imekuwa ni siku mbili za mazoezi, waliwasili juzi, jana mazoezi mara mbili, leo mazoezi ya asubuhi na jioni itakuwa ni mechi Rashid.
Na bila shaka ni vijana ambao wanapokuwa umefika Uhispania, nafikiri kama kuna mtu ungependa kumuona nyota wa soka ni Lionel Messi. Je, katika utaratibu wenu kuna nafasi ambao vijana wataipata kuweza kufikia Nou Camp na kuweza kuona tu uwanja na angalau uweze kuwapa motisha wa kupiga soka, ama mpango huo haupo hivi sasa kwa vijana hao?
Mpango upo Rashid. Mechi ni leo jioni. Kesho watapumzika kidogo, wafanye mazoezi tena jioni, na siku ya Jumamosi watacheza mechi ya pili. Lakini siku ya Jumapili watakuwa mjini Barcelona kutazama mechi kati ya Barcelona na Getafe. Hiyo ndio mechi ya mwisho ya ligi kuu ya Uhispania, na tayari wamepata zile tiketi za kwenda kutazama mechi hiyo. Kabla ya hapo watakuwa na nafasi ya kutua pale Camp Nou, waweze kuangalia uwanja vile unakaa, waweze kuingia kwenye dressing room na mambo kama hayo, na pia waongee na wale wakongwe wa zamani wa timu ya Barcelona ambao watakuwa katika uwanja huo kuwakaribisha wachezaji. Kwa hivyo kuna mengi ambayo wanafanya hapa, sio mpira peke yake. Kuna zile mentorship program ambazo wako nazo, kuna zile opportunities wanapata za masomo pia. Kwa hivyo yule mchezaji ambaye atafurahisha hapa, sio tu ya kwamba atapewa kandarasi ya kucheza, bali atapewa pia kandarasi ya kuingia katika chuo kikuu na kusoma katika taaluma tofauti tofauti. Rashid,
Na bila shaka wako katika sehemu ambayo tunasubiri siku za kuhesabu tu kuweza kuona fainali ambayo itakuwa kule kule Madrid, ambayo tutakuwa tunaweza kuona Liverpool ikienda kushirikiana dhidi ya Tottenham Hotspur. Ni mojawapo ya mechi ambayo ulikuwa nao vijana. Je, baada ya kuona matokeo ya jana, ukiangalia hii mechi itakuwa kidogo inahusishwa na Wakenya. Maana kwanza ni Victor Wanyama atakuwepo miaka 10 baadaye baada ya McDonald Mariga kuwepo, alafu kuna Divock Origi ambaye kidogo pia tuna asili tunajivunia kama Mkenya mwenzetu. Imewapa chachu gani wao vijana kuamini kwamba ndoto walizonazo zitatimia wakati mmoja wakitia bidii na wakiwa na nidhamu?
mechi ya jana na juzi za Champions League, vijana hao wameangalia na makocha wa Barcelona, wameangalia na makocha wa Getafe, wameangalia na makocha wengi tofauti. Na kocha mmoja aliwaambia, nataka mtazame vile Liverpool wataingia katika mechi hii. Mimi nina wasiwasi manake Barcelona wanajua washafika finali. Mental strength yao haipo. Wanajua tukifunga bao moja tuko sawa, lakini Liverpool watakuja na ubaya, na wasipokuja hivyo wakifunga mabao mawili huenda Barcelona ikatolewa. Baada ya mechi hiyo anauza vijana, mmejifunza nini? Vijana wakasema kuna bidii, kuna kujiamini, kuna ile ukijituma unaweza. Akawaambia hawa wachezaji nyinyi wote, kuna wale ambao wanaweza wakafit katika timu ya Barcelona, kuna wale wanaweza fit katika timu ya Liverpool. Divock Origi ni mmoja wenu, hakuna tofauti. Msidanganywe kwamba anachezea timu ya Belgium kwa hivyo yeye ni Mbelgiji. Hapana, yeye ni mmoja wenu, anazungumza Kiswahili kama nyinyi, anatua Nairobi kama nyinyi. Victor Wanyama ametoka katika maeneo ambayo nyinyi mnatoka, kwa hivyo hakuna gumu hapa. Muingie uwanjani, mutie bidii, mjipatie motisha. Hujui nani anakutazama, hujui nani ataangalia na aseme nyota yako basi inaelekea mahali fulani. Kwa hivyo vijana hawa kila mmoja wao Anajituma, na ukiangalia mazoezi ya jana hata ya leo asubuhi yalipoanza, hawa ni vijana ambao wanajua azma yao ni nini. Kila mtu anajua hapa sitoki mkono mtupu, aidha nitoke na kandarasi ama nitoke na ule agent ambaye ataniangalia na atanituma mahali fulani. Rashid.